Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna mtoto mkutano kwa zote matendo kwa mtandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura bana, Zuhura Osman Kopa ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram alipokuwa kule Dodoma akionyesha ufundi kwelikweli. Alikuwa na show kule Dodoma na alijaza, by the way, watu walikuwa ni wengi sana waliweza kuhudhuria wakimtazama, lakini pia Zuchu akawa anajaribu kurusha maneno vijembe viwili vitatu kwenda kwa watu ambao wanasema kwamba wanamsema sana kwamba Zuchu hanaga shape. Nadhani kila moja wale watu ambao wanapenda wanawake ambao wana mashape makubwa wanamcheka sana Zuchu kwamba yupo flat, lakini yeye Zuchu anamwambia kwamba kwani mimi huwa ninakalia kichwa mnaposema kwamba mimi sina makalio, unajua zile. Kwa hiyo manake yeye mwenyewe kama wewe anasema anajikubali jinsi alivyo na wala haoni shida na yuko proud jinsi alivyo mwanadada huyo. Sasa hii video ambayo ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, by the way, ni video ambayo imeshapostiwa sana na page za udaku, lakini yeye pia mwenyewe ameamua kupost kwenye page yake ya Instagram kwa mara ya kwanza na akijaribu kuandika ujumbe tofauti tofauti. Na kiukweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo dada bana, inaonekana na ni kitu ambacho watu wengi wameweza kuvutiwa nacho. Zuhura Kopa huyu, Zuhura Osman Sud Kopa, yeye ameweza kuposti video, mtu angalie kwanza alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya kuwa ameposti video na alichokisema ni kipi. Kabla kuangalia video, akaja kusema kwamba tupate tangazo wakati tunasubiri hashtag Han. Inaonekana sasa hivi kidogo kuna ujio ngoma yake mpya ambayo inaitwa Han, hasa kwamba Small Nyash aide Shark, ya kwamba makalio madogo lakini yanatikisika kweli kweli. Mtoto anakwambia yeye ni makalio madogo lakini yako vizuri kweli kweli. Utakubali, mtakubali, mtake mstake. Unasema kwamba tuache utani bwana, Mondi anakula pazuri. Hivi wewe huu mwili ulivyo sexy ila bado unamsema kila kukicha, ila wanawake wa bongo kama kina Zuchu ni wachache sana. Yaani Diamond ndo maana hawezi kuchomoa kwa mwanamke cause yuko vizuri sana kuliko watu ambavyo wanafikiria. Kwamba alorudia mara 20 kama mimi aweke like hapa jamani, tuende pamoja. Maana mimi nimeangalia video zaidi ya mara moja, naenda narudi, naenda narudi, maana Zuchu amejua kupiga mwingi kweli kweli. Wasikwamba Dazu unajua sana kutuwakilisha sisi wenye visimo nyash, yani wanawake ambao tuna makalio kidogo. Zuchu umetuheshimisha kweli kweli, yani unafanya mpaka sisi tuwe proud, maana watu wengi wanakuwa naamini mwanamke mwenye makalio makubwa ndo dili hapa mjini, but wewe umeonyesha kwamba hata sisi tuna nafasi kubwa sana. Kwamba Mondi kuona hivi tu kaomba akatio tiketi ya kurudi nyumbani faster. Wasema tuanze kukuelewa Diamond pata mzibigi, una macho ya ndani sana. Huyu mtoto ameonyesha ufundi kweli kweli. Inaonekana kwenye masuala ya 6 kwa 6 yuko vizuri kweli kweli. Huyu anasema kwamba watu wanawivu kutwa kumsema huoni vile kako na kamwili kazuri, walai kimwili cha Zuchu ni kizuri sana, yani tena yuko vizuri mno, yani sio mnono na ni mwembamba, si mwembamba si mnono sana, yani yeye yuko katikati pale. Dada yangu uko vizuri sana. Wasema thawa Zuhura, shake your bum. Wasema kwamba wewe ni mzuri tu hivyo hivyo. Kuna mwingine anasema kwamba unaweza kumwaga kia Mungu. Wasema kwamba small nyash lakini ina shake, mtuache kutuandama. Aliyekipenda kifua matajiri hawapendi maalumu. Wasema kwamba mifupa ndio inacheza hapo, yani hana mwili huyu mwanamke, mifupa imetaradadi kweli kweli. Wasema kwamba mlosemaga sana akaamua kwenda mfundishoni, hatimaye Dazura kamaliza mwendo salama. Sasa hivi anajua na kucheza. Mwanzoni watu walikuwa wanamcheka hajui kucheza. Akabidi aende kupata akapata kwanza a short course Na sasa hivi ni mtaalamu kwelikweli wa kucheza. Wasema kipenzi chetu Zuhura, mimi sina comments, wacha tu ningoje han nione itakuwaje. Zuchu, kumbe unajua kukizungusha kiuno hivyo kuliko dada zako wakubwa wa manyamanyama zao. Wasema vitu ni vipendavyo siku hizi ni hivi sasa. Wasema tulikuwa live jamani, huyu dada yuko vizuri, anawakilisha vizuri madada wote wenye small nyash. Wasema aliyemfundisha Zuchu kucheza chula nani jamani, yuko vizuri. Wasema kaka Nasibu amkisi tena Fantana ili aweze kumuumiza Zuchu. Zuchu nimekupenda bure, nimependa staili ya kucheza, uko vizuri sana. Simba hana ujanja. Wasema kupitia Zuhura, wanawake wenye makalio madogo mnatakiwa mtuheshimu, washenzi nyie, hatunaga show mbovu. Zuchu umejua kutuwakilisha vizuri sana. Kwa manake wanawake wenye makalio madogo wanakwambia Zuchu kama vile kaupiga mwingi sana, amekuwa kama vile mwakilishi wao. Kwa hiyo kuanzia leo unaambiwa wanawake wote wenye makalio madogo waweze kuheshimika, kwa sababu Zuchu ndo mwalimu wao, ameonyesha kwamba sisi pia tunayaweza mambo haya, tuko vizuri, msichukulie poa ise. Wasa kwamba Zuchu kwenye ubora wake kwenye 1 na 2, endelea kupiga mwingi dada Zuu. Wasa kwamba Zuu wamalize wamalize mama, nishasema huu ndio uzuri wa kito. Wasa kwamba wajua sana our queen, tunakupenda sana all the way from Kenya. Wasema kweli kaka hajarogwa, mambo ni mazito. Diamond hajarogwa, yani hapa na enjoy kiukweli ukweli. Hata mimi ningekuwa ni Diamond lazima ningekuwa najivunia kuwa na huyu binti. Wasema umri wangu miaka 32, nafanya kazi Geita Gold Mine, nahitaji mke awe Mkristo, umri usizidi miaka 29, awe amesomea mambo ya afya. Okay, utapata endapo Mungu akijalia. Wanasema kwamba kule TikTok wanasema hakizunguki mbona, ila mimi naona kama vile umenyosha kwelikweli dada, uko vizuri, hongera mwaya. Wewe ni fundi kwelikweli. Yaani wenye wivu ndo wanakuonea wivu na kusema kwamba mambo ni magumu kwa upande wako. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini sipanayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa mapema zote na sisi nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo ja akibrace.